Pale kwenye Mambo ya Walawi 19:27 anasemaje? Anasema hivi, nakusomea kiufupi: msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miili mwenu. Mimi ndimi Bwana. Sio mimi, sio mimi, ni maandiko ya Mungu anasema. Wewe umepaona pale mtumishi wa Bwana, hebu tusomee pale.
Mambo ya Walawi 19:27. Neno la Bwana linasema, usinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Amen.
Amen. Chapie Yesu makofi. Mchapie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema wala msinyoe denge na wala msichanje nini chale yoyote katika nyama ya miili yenu. Niambie sasa, unapata mamlaka gani na maandiko gani yanasema kwamba wewe hizo tatuu uchore kwenye mapaja yako wewe mama au kabinti? Bwana Yesu tusaidie sana. Unakuta makahaba wamechora alama za nje kwenye mapaja yao. Makabinti unakuta na kile kanafuata mkumbo, kamechora alama hizo, alama mbalimbali, mara alama ile ya dini ile, alama ya nanga anachora kwenye paji ya nyoka, anachora kwenye mwili huo. Je, unafanya hilo kwa mamlaka gani? Bwana Yesu atuhurumie sana. Hiyo denge unaoshevu wewe kijana mwenzangu, hiyo eti kisabato mnaita hiyo denge unaichonga kwa mamlaka gani? Maandiko yanasemaje? Ni mamlaka ya maandiko au ni ndio ni matakwa yako mwenyewe au katiba ya kanisa ndio inasema namna hiyo? Lakini ni kinyume na maandiko, na ndio maana nakwambia kwamba hii injili huwezi kuambiwa na mchungaji wako wala padri wako, kwa sababu anajua sadaka zitapungua kanisani. Anashindwa kukuambia ukweli huku akipokea zaka iliyonona kutoka kwako. Unatoa zaka 200,000 alafu anashindwa kukuambia ukweli, na ndio maana matokeo yake ni kuzimu. Wewe na kiongozi wako, kiongozi ambaye akiwa ni kipofu anatumbukiza watu wengi motoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Acheni kufuata vitu ambavyo visivyofaa. Hiyo mitindo ya kidunia haiendani na maandiko. Hakuna mtindo wote wa kidunia unaojua wewe unasema kwamba eti maandiko yamezungumzia tufanye. Hakuna hicho kitu. Wewe tengeneza hizo nywele zako, weka kisiji ndio kisabato, hii ndio kisunzo. Wewe chonga tu, lakini ukumbuke kwamba mbingu sio ya kwako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Naomba niende haraka haraka. Naomba niende haraka haraka. Niko pointi ya 6 kama unafuatana na mimi. Anasema hivi, suruali, kaptula na pesa zote. Nafikiri hiyo nimezungumzia kiufupi. Bwana Yesu atusaidie sana.